Abuujadawii Online TV. AJ Online TV.
Iliyokuwa inatukabili. Nyoyo zilikuwa zimehuzunika, maiti ya mtoto wetu ndio hiyo inaingia, na tutamswalia hapa kama ambavyo mwanzo aliletwa hapa kuja kuswaliwa, na Mwenyezi Mungu amejalia kheri. Ushindi huu uliopatikana ni ushindi wa Waislamu wote. Leteni hapa jeneza mbele. Binti huyu kama nilivyoeleza anaitwa Aisha. Baada ya kufariki kwake, huyo anaitwa baba yake alikwenda polisi. Alikwenda polisi. Tukae chini, tukae chini, lazima nieleze kwanza. Hatuendi kuzika tu hivi, nataka niwaeleze muelewe na mjue kazi ya BAKWATA. Baada ya kufariki binti huyu, bibi yake na huyu binti ni mama ambaye tunashirikiana naye sana. Jambo lake lolote lazima aje tushirikiane. Hawa ni Waislamu wa hakika. Alipofariki binti huyu, huyo anaitwa baba yake akaja akaziwia kwamba hawezi kuzikwa. Familia ikasimama ikasema atazikwa Kiislamu. Hatimaye alipofika yule bwana tena, ikawa vile alifanya kama ujanja kutaka kudanganya kwamba yeye anataka tu aje sio aone mwili na hivi. Alipofika akageuka, asema kwanza mtoto wake amepewa sumu, lazima aangaliwe. Jamani, ukisikia postmortem sio jambo jepesi. Maiti anachaamba utadhani kama sangara, kumwadhibu tu bure. Binti kafunuliwa, kachunguzwa, ikaonekana hakuna jambo lolote. Sasa polisi kama kawaida hawawezi wenyewe kutoa kibali cha kuzika, na wakati kuna mgogoro wa pande mbili, ikabidi wapeleke mahakamani. Kwa nitumie nafasi hii kuishukuru familia kwa namna ilivyosimama, lakini mdogo wetu Masud simama, kijana huyu na timu yote wamesimama vizuri sana kwenye kesi hii, asante sana. Lakini mhasibu wa BAKWATA mkoa simama, amesimama vizuri sana, asante kaa. Lakini katibu mwenyewe wa mkoa Sheikh Chalila simama, amesimama mwanzo mwisho mpaka tukakubaliana kwamba wakili wetu kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania aingie kazini, Magongo and Company. Na nitumie nafasi hii kuishukuru kampuni ya Magongo kwa kazi nzuri, sababu kwanza waliweka mapingamizi, mashallah, Mwenyezi Mungu akatupa ushindi kuyapangua yale mapingamizi, kwa sababu haki inabaki kuwa haki tu, na ushahidi wetu ulikuwa wazi. Leta ushahidi mtoto amevaa hijabu, mtoto kavaa hijabu. Leta ushahidi wa jina shuleni, umepeleka ushahidi wa jina. Kila kitu kiko wazi. Sisi Waislamu maiti hazikwi mpaka afanyiwe mambo manne: aswaliwe, aoshwe, avikwe sanda, azikwe. Atazikwa Kiislamu. Lakini matokeo yake ikawa vurugu na fujo. Tena Mungu amsamehe, asema kwamba yeye ana fedha nyingi sana. Na hapa nitumie nafasi hii kuishukuru mahakama ya Tanzania. Tunaposema hivi ni kwamba mahakama imeendelea kujipambanua katika kutoa haki. Yule alikuwa anadai ana fedha, lakini pamoja na fedha zake haki imekuja kwa huyu mama ambaye alionekana ni maskini, na inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kumhifadhi mama.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Kwa hiyo yule kijana anaitwa Emma ndiye alikuwa wakili, anawakilisha Magongo and Company, kasimama. Yule bwana kwa utajiri wake akaita mawakili zaidi ya wawili, mawakili watatu, lakini haki ni haki tu. Hatimaye tumeshinda kesi.
Takbir! Takbir!
Hatimaye tumeshinda na taratibu za kawaida zimefuatwa. Viongozi wangu wa baraza kwa muda wote hawakulala mchana wala usiku, wanahangaika.
Mwanasheria wetu anahangaika, lakini hatimaye leo Mwenyezi Mungu kajalia tutakwenda kumzika binti yetu katika dini yake. Nitumie nafasi hii kuishukuru jeshi la polisi kwa kiwango fulani. Nasema kwa kiwango fulani kwa sababu yako mambo mengi inabidi yatazamwe tazamwe vizuri. Kwa hiyo tunalishukuru jeshi la polisi, lakini tunawashukuru madaktari wa Sekou Toure na tunaishukuru Bugando. Nasema watu tunashukuru Bugando, mkurugenzi wa Bugando, mkurugenzi mkuu mwenyewe, mkurugenzi utawala na wasaidizi wake pale, kwa sababu Bugando kawaida yao maiti akifia pale anaweza kupata hiyo nafuu kidogo, lakini kama ametoka nje kidogo huwa ghali kumhifadhi pale, lakini wametufanyia sahali, tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Sasa wito wangu, jambo hili lilienea sana mitandaoni. Sisi kama baraza tukawa kimya, tuliona na sisi tusiingie kwenye hatua za mambo ya mitandaoni, ila sisi tufanye kazi, tuhakikishe kwamba haki hii inapatikana. Kwa baraza lenu, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania limesimama na familia hii ambayo ilionekana ni familia nyonge, tumesimama nao, na ndio kazi ya BAKWATA, kusaidia watu, kushuka kwa watu. Lakini naomba niseme kwa Waislamu, tuendelee kuwa makini na imani yetu. Tumemwona mama huyu binti amesimamia imani yake, na nitumie nafasi hii kutoa wito tu kwamba kwa serikali tuendelee kuyatazama mambo ya aina hii kwa jicho pana. Maana mtu anaweza akataka kumdhalilisha mtu kwa sababu tu ya fedha zake, jambo ambalo halikubaliki. Alafu wakati mwingine matukio kama haya yanapoachwa yanaweza kuleta hata mgogoro wa kidini katika maeneo yetu. Lakini tunamshukuru huyu mwenyekiti wetu wa mtaa anaitwa Bwana Mwigulu, amesimama kwenye haki na kwenye ukweli. Tunamshukuru sana. Naomba Waislamu, hebu tuamke. Mbona huko nyuma wazee wetu walikuwa wachezewi? Sasa hivi ujasiri wetu umekwenda wapi? Kwa hiyo nayasema haya kwa uchungu mbele ya maiti mtoto wetu ambaye sisi tunasema ameteswa bure. Kwa sababu sisi katika Uislamu furaha ya maiti ni baada ya kufariki azikwe. Sasa unamsumbua mtu wiki mbili, wiki tatu, afu baadaye unashindwa kesi kwa kujilaia hela tu. Mama uliyefiwa tunakupa pole, familia nzima tunawapa pole, kina mama wakubwa, mama wadogo, kina shangazi, wajomba, kina babu, kina bibi tunawapa pole, na Waislamu wote tunawapa pole. Lakini tumeonyesha uungwana wa subira, kwa sababu maiti tulikuwa tushaleta msikitini siku ile hapo. Kama ni damu kumwaika ingemwaika, ngumi zingepigwa hapa na hakuna ambaye ingetuweza, labda ingekuja batalia hii. Lakini sisi tuliamua kiungwana na kwa busara tuwe wapole, tuiache sheria ifuate mkondo wake, na wala kuwa mpole sio ujinga. Kuna sasa SHEIKH KABEKE, kwa nini tufanye hivi? Kwa nini tusubiri tupambane tu? Hii nchi inaendeshwa kwa utawala wa sheria. Twendeni kwenye sheria. Sheria ikiwa yako utapata tu. Inna Allaha ma'as sabirin. Mungu yupo pamoja na wenye subra, na subra yavuta kheri. Kuna mimi kwa nafasi yangu nitumie nafasi hii kuwashukuru wasaidizi wangu wote wote, na wataja baadhi, lakini wote nawashukuru, na nyinyi waumini. Lakini nachoomba tuisaidie hii familia, tuiunge mkono, tuisapoti, na inshallah tupange utaratibu, katibu utatuongoza, tufanye na dua maalum kwa ajili ya binti huyu, na itafanyika hapa msikitini. Tufanye dua maalum na tukiwaalikeni mje. Kama tutasema itakuwa leo jioni baada ya asiri, watatuambia viongozi, makatibu tutampa nafasi aseme, kwa sababu yeye ameshughulika mwanzo mwisho, ni vizuri apate nafasi hata kusema hata kidogo.
Mimi nimesema haya kwanza kumpongeza wakili, amefanya kazi nzuri, kuipongeza familia, lakini nakushukuru jeshi la polisi kwa namna fulani imetusaidia, lakini na mahakama imetenda haki kwa sababu imeiona ile haki na imetupa haki yetu ya kumzika binti yetu. Kwa furaha leo ni kubwa, tumefiwa, tumempoteza, lakini furaha yetu kuona sasa tunamzika katika imani yetu. Na haya mambo yapo muda wote, tusilazimishane. Kwa tuombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Kabla sijafunga katibu msimamo aseme chochote.
Wabarakatuh. Kimsingi tutosheke na ambayo shehe wetu ametuasa, lakini kwa nafasi yangu kama katibu ambaye pia ni mzazi, naweza kuongezea nasaha kidogo kwamba tuliongoze na kujielekeza kuishi kwa utaratibu wa misingi, mila na desturi zetu. Tukio hili liwe fundisho kwenye familia zetu, ili matukio kama haya yasijirudie, kwa sababu naamini pamoja na changamoto ambazo zimetokea, zipo pia changamoto ambazo sisi wenyewe kama familia tumezisababisha. Kwa hiyo wito wangu kwetu kwa familia, hasa kwa Waislamu, tukubali kuyaendesha maisha yetu katika misingi na taratibu za imani yetu ili kuepuka changamoto nyingine kama hizi ambazo zimejitokeza. Lakini pia nasaha nyingine ambayo naweza nikaisema kwetu ni msisitizo wa kusimama katika misingi ya imani. Tunachokisimamia sisi ni imani ya dini yetu. Anapoguswa Muislamu mahala popote, kama upo, kile unachoweza kufanya kusaidia, timiza wajibu wako. Kwa sisi kama baraza, kama viongozi wenu, tumetimiza, tutaendelea kuyafanya haya kadri yanavyojitokeza katika jamii yetu na hasa katika umma ambao tunauongoza. Na mimi pia niungane na subira ya Sheikh wa Mkoa. Kiukweli mimi sikuwa tayari siku ile maiti hizi ziko, yeye ni shahidi, lakini kwa sababu ni kiongozi wangu mkuu, mimi nilitii, lakini narudia, sikuwa tayari siku ile maiti hii kuahirishwa kuzikwa, kwa sababu sikuona sababu za msingi za kufanya hivyo, lakini tumetii sheria na leo haki imerudi, lakini tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu atuongoze vyema katika utumishi huu ambao umetupa kuyasimamia haya na mengine mengi yanayotokeza katika jamii yetu kwa ujumla wake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nilieleza Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tumeweka utaratibu wa fomu za kusilimu. Fomu za kusilimu. Naomba hii ifahamike. Unapokuwa umesilimu sio magendo, unatupa tabu baadaye. Narudia tena, kusilimu sio magendo kwa mujibu wa katiba ya nchi ibara ya 19. Kila mtu ana haki ya kuabudu dini anayotaka, akiuma zote sheria tu. Sasa ukisilimu, uwe mama, uwe baba, uwe dada, uwe kaka, ukisilimu kwenye Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, yani amri ya Waislamu ambayo ni BAKWATA, tumeweka utaratibu wa kuwa na fomu za kusilimu. Wewe uliyesilimu, na tumeziboresha sasa hivi, wewe uliyesilimu unatakiwa uwe na fomu, na fomu hiyo ina picha. Yule aliyekusilimisha kuwe awe na fomu, yani anabaki na kopi. Yani ile fomu ukishaijaza na ina picha yako, unakuwa nayo wewe, kopi anakuwa nayo aliyekusilimisha. Na hapa nitoe wito, sisi kusilimisha mtu, kumfanya mtu awe Muislamu ni tukio linatakiwa liwe la haraka. Kwa hiyo unapomsilimisha mtu, hakikisha umempatia fomu. Na sisi mashehe tunaosilimisha watu, ikiwezekana ukimaliza msikiti wa karibu anaoswali yule aliyesilimu, ule msikiti wa karibu kuwe na faili la fomu yake. Kata anayotoka iwe na kopi ya fomu, wilaya anayoishi iwe na fomu ya kopi, na mkoani iwepo fomu.
Haya tumeyashuhudia mara nyingi. Hata kuna wakati mwingine tumeenda kupeleka vurugu, yaani ni kama vurugu mimi nasema, ilienda mpaka Geita huko, kuna mtu alifariki hapa, siwezi kutaja. Muda wote ni Muislamu, mwezi wa Ramadhani anafunga na kila kitu. Lakini aliposilimu, alipofariki, kumfikisha maiti kule, mama yake mzazi akasema hawezi kuzikwa Kiislamu. Huyu ni mwanangu nilomzaa mimi. Bwana, sisi kule Mwanza tunaona haiwezekani. Leteni ushahidi, hakuna. Sasa kwa nini tunajiendesha tu hivi kama vile hatuna muongozo jamani, ndugu zangu Waislamu? Ni kweli inatakiwa mtu kumsilimisha haraka, lakini dunia imetoka huko. Dunia inataka sasa hivi evidence. Dunia leo inataka ushahidi. Ndoa, mbona ndoa tuna vyeti? Kwani ukifunga ndoa bila cheti ndoa haisihi? Lakini tumeweka vyeti kwa sababu ya mambo ya baadaye. Inaweza ikatokea dharura, mtu amekufa, mirathi yake ikapotea na kusilimu. Kwa nitumie nafasi hii kuwatangazia Waislamu wote mkoani Mwanza na hasa viongozi wa Waislamu, kwa maana mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, maimamu wa misikiti, wahakikishe kwamba ndani ya misikiti yetu kuna mafaili ya watu waliosilimu. Kwa hiyo fomu zinazotakiwa, yani kopi zile ya mtu aliyosilimu, aliyemsilimisha, kopi ya msikiti, kopi ya kata, kopi ya wilaya, kopi ya mkoa. Zinatakiwa 6 na zote ziwe na picha. Haya ndio maelekezo yangu. Lakini baada ya hapo viongozi wetu wekeni utaratibu sasa wa kuhakikisha watu waliosilimu wanasomeshwa dini. Maana sio tunawasilimisha watu tunaona raha. Utaona leo kuna hata kwenye mitandao sasa hivi, leo mtu amesilimisha huyu, kesho kamsilimisha huyu. Baada ya hapo unamfanya nini? Unamsomesha dini, unafanyaje? Au unamwacha tu? Sasa tuanze kuwasomesha watu dini. Maimamu mko hapa, makatibu mko hapa, mashehe wa kata mko hapa, viongozi wa wilaya mko hapa. Nendeni mkiyafanye hayo. Tuyafanye hayo ili kuondoa hii migogoro isiyokuwa ya lazima. Sasa hivi tunatakiwa tuwe smart kwenye kila eneo. Kwenye kila eneo letu sisi Waislamu sasa hivi tuwe smart. Na kwa kuwa tunaongozwa na kiongozi mkuu mwenye uelewa mkubwa, mwenye ueledi mkubwa, Dr. Sheikh Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, anatutaka twende hivyo. Basi haya ndio nataka niyaseme, na mimi nakazia tena kama alivyosema katibu wetu kwamba tuendelee kushikamana kwa ajili ya umoja wetu, mshikamano wetu. Na baraza kama baraza, sisi tuko tayari wakati wowote kwa shida yoyote inayokabili Waislamu kuwafia na kuwapigania. Narudia tena nikariri shukrani zangu, naishukuru serikali ya Bugando, yani hospitali ya Bugando imetusaidia sana kwenye hatua ya kutoa mwili. Namshukuru mkurugenzi na watendaji wote, lakini nirudie tena kushukuru jeshi la polisi kwa kuhakikisha amani na utulivu unaendelea kuwepo. Lakini nirudie tena, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu